Karibu mpenzi mtazamaji wa channel. Leo tutaenda kujifunza namna ya kuweza au tunasema yale maswali ambayo yako common katika programming. Kuna baadhi ya maswali ambayo ni common ambayo maswali haya yanapatikana sana katika programming. Bila kupoteza wakati tutaanza kuanzia swali la kwanza. Kumbuka yote tisa ni kwa ajili ya kukuandaa wewe kuweza kuwa vizuri katika maswali yoyote ya programming. Lengo kubwa ni la kutengeneza tutorial hii ni kuweza kupitia baadhi ya yale maswali ambayo yanayotoka sana ya programming. Ukikava hivi na uhakika siku moja utakuja kunishukuru. Bila kupoteza wakati, usisahau kulike, kusubscribe, kucomment, lakini pia kunifollow. Tunakuja tunaangalia mfano swali la kwanza katika programming. Tunaposema programming ni programming ni kitendo cha kuweza kutengeneza kodi mbalimbali software au tunasema kuwa ya kwamba software hizo ni program, kwa sababu tunaposema software ni collection of the program, na tunaposema program ni set of instruction. Kwa hiyo tunaposema programming ni zile instruction ambazo zinazotumika katika kuweza kufanya kompyuta ifanye nini. Mfano let's say leo tutabase katika maswali baadhi ya C, ambapo tunaposema C hiyo ni programming language inayotumika kuweza kutengeneza setup mbalimbali. Nadhani kama utakuwa ni mara ya kwanza usisahau kuangalia language yangu ya kwanza ambayo tuliotengeneza katika C, tulitengeneza calculator. Kwa hiyo leo tutaenda kugusia kuweza kuangalia maswali ambayo yanatoka sana sana katika upande wa C. Tunasema kwa kwamba katika each of the naanzia hapa, yes. Tunasema each C preprocessor directive begin with tunaposema hizi preprocessor maanake ya kwamba pre maanake ya kwamba ni ile ya mwanzo kabisa inakuwa iko inaanza na nini. Kwa hiyo let's say tunaweza tukaja kwenye C tunajua kabisa huwa inaanza na hii pound. Tunaposema pound kwa hiyo jibu letu hapa tutasema inaanza na pound kwa sababu hii pound inatumika katika hii pound au reli inatumika, yani programming yoyote ya C lazima ianze na alama ya reli. Hii include hii tunasema kuwa ya kwamba ni header. Include itakuwa stdio i ni header, hii main tunasema kuwa ya kwamba ni kwa ajili ya kuexecute, lakini pia at inatumika katika Python. Kwa hiyo tutasema correct answer hapo ni A. Tutakuja swali la pili, anasema the language in the C include the header file stand for input and output in tunasema kuwa ya kwamba katika C ni inakuwa ina include header. Tunaposema header ni zile headings zinazokuwa zinapatikana kwa pale juu huwa zinakuwaje. Kwa hiyo tukiangalia tunasema kuwa ya kwamba always katika C tunasema kuwa ya kwamba header au heading huwa tunasema siku zote inaanza na include stdio, sorry, inaanza na stdio.h library. Kwa hiyo hii ni stdio.h library. Kwa hiyo correct answer hapa linatakiwa liwe ni B, kwa sababu hii B tunasema hii ndio extension ambayo huwa inafuata na sio reli, kwa sababu kumbuka ni header. Hii amekuchanganya kuweka pound kwa sababu pound tunasema kuwa ina begin, lakini amesema header huwa ni stdio.h. Then tutakuja tutaangalia swali lingine, anasema the value of the following keywords may not be keywords case may only be used. Tunaposema keywords case ni kutengeneza zile case ambazo let's say unaweza ukatengeneza case mbalimbali, labda case 1, case 2, case 3 ukazi assign then uka break the operation. Lakini katika case tunasema kuwa ya kwamba huwa sana tunapenda kutumia neno case kwa sababu ni case ni constant. Kwa hiyo tunaposema constant haibadiliki, kwa sababu utasema ni case 1, case 2, case 3, case 4, whatever the case, kwa sababu tunakuwa tunai assign au tuna declare ile variable kulingana na aina ya variable tuliyotengeneza kule juu. Kwa hiyo tunatengeneza keyword ya case kwa sababu hiyo inakuwa nini? Ni constant. Kwa hiyo jibu correct answer ni A.
Then swali la nne, what are the output of the following code? Hizi code output yake ni ipi? Mfano ukiangalia amesema hii int iwe ni integer ambayo akatu assign int iwe ni n sawasawa na 0, then comma iwe na m. Kwa hiyo zote ni integer. Akasema for m iwe ni sawasawa na moja, lakini for m pia hiyo hiyo iwe n m n ni 0, m hajatu assign, lakini m amesema ni moja. Kwa hiyo amesema the n jumlisha moja akaifungia mabano akasema iprint. Maana yake hapa ni nini? Maana yake ukichukua hii m n ambayo ni 0 ujumlishe na moja, operation yetu iko sehemu kubwa ni hapa tu, unatakiwa kujua hapa. Kwa hiyo itakuwa ni n jumlisha na moja, ambayo ukijumlisha hapo ambayo ni n ni 0 utapata ni moja. Kwa hiyo correct answer yetu hapa ni B. Lakini pia unaweza tukaingia katika online compiler C, tukakopi hichi kitu, tukakopi, then tunaweza tukaingia kwenye online compiler C, online compiler C, tukapunguza, nikaja nikaandika tu hapa online compiler C, then naweza nikabonyeza enter, online compiler C, then naweza nikai open hii online compiler C ili tuweze kuprove operation yetu kama ni kweli, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini kama unakumbuka kwenye kipengele cha mwanzo kule, tulisema siku zote huwa inaanza na hii header, hii ndio inakuwa ni iko begin ya programu yetu ambayo ni rel, lakini header inakuwa ni hii hapa hivi. Kwa hiyo ni include ambayo tunasema hii tunatumia std.h, hii ndio header. Kwa hiyo tutakuja tutapaste hapa, yes, then tutaweza tukarun. Yeah, unaona kama hapa hivi imetuletea jibu ni moja. Kwa hiyo kutokana na hiyo operation n jumlisha moja jibu lake ni moja. Na tukaendelea na maswali yetu, tukaendelea na swali letu lingine. Yeah, kwa hiyo jibu letu correct answer ni B. Correct answer ni B. Correct answer ni B. Okay, tunakuja swali lingine, anasema which of the following type of the declare are used in the C programming. Tunaposema which of the following type of the declare used in a C programming, tunaposema type za kudeclare kuna aina mbalimbali za declare. Kwa hiyo tunasema kuwa ya kwamba aina ya kwanza kuna hii inaitwa global and variable declare. B kuna local and variable declaration. C kuna local and global declaration. D kuna integer and the string declaration. Kwa hiyo tunasema inayotumika sana ni global and variable declaration, kwa sababu global inatumika kudeclare kwenye upande wa globally na upande wa locally ambao ni variable declaration. Kwa hiyo correct answer ni A. Kwa hiyo kama unavyoona maswali yetu haya matano, tutaanzia swali la kwanza. Tumesema each of the processor predictive begin with, tumesema ni pound ambayo ni reli, lakini pia nakumbuka kule kwenye tulivyoingia kwenye Google Chrome tumeweza kuona na begin with hiyo hapo reli. Anasema in a language include header, the header file stand for input in tunasema siku zote header huwa ni tunatumia hii std library. Then la tatu anasema the value of the following key case may not be, tumesema ni constant, lakini pia tumesema sisi tunachokiangalia hapa ni m. Maanake kumbuka amesema huyu m awe ni sawasawa au ni mdogo kwa nani? Kwa n, lakini n ajumlishwe na moja. Kwa ukichukua n jumlisha moja ambayo n ametupa ni sifuri jumlisha moja unapata ni moja. Hii ni ya increment ya kuonyesha kuwa kwamba hii m itakuwa inaendelea, lakini condition yetu iko hapa.